Za asubuhi mpenzi mtazamaji wa ITV, karibu sana katika Kumekucha Kishindo, kipindi kinachozungumza na vijana hapa ambao wanajishughulisha na mambo mbalimbali. Lakini leo hii tunaye Genovefa Feksi, yeye ni mjasiriamali lakini amejikita zaidi katika masuala ya ubunifu. Tutaenda kuzungumza mengi. Tunapozungumzia ubunifu, tunajua kuna ubunifu wengi sana hapa Tanzania, lakini katika masuala mbalimbali kuna ubunifu wa magari, kuna ubunifu wa vitu vingine vya umeme, kuna ubunifu wa masuala ya mavazi, lakini leo tunaye mbunifu wa masuala ya mapambo. Ni nini? Maana nikisema mavazi kidogo tuko tofauti. Hii tunatumia ni mapambo.
Sasa sijui nahisi ni sawa tukiita mapambo.
Mapambo.
Sasa kama cheni unahitaji.
Pambo.
Sawa.
Basi tukukaribishe mpenzi mtazamaji katika Kumekucha Kishindo. Jina langu Amina Chengo, mgeni wangu ni Genovefa Feksi. Tutaenda kuzungumza mengi sana. Tunaposema ubunifu, kwanza ubunifu ni nini?
Ubunifu kwa mimi ninavyoelewa na ninavyofikiria, ubunifu ni ile ni kwenda, wazungu wanasema extra mile. Yaani kufikiria nje ya out of the box. Mtu anafanya hiki, wewe unafanya yani tofauti.
Kile tofauti
Unaweza ukawa sio not necessarily tofauti sana, ila unaweza ukaongeza kitu kidogo.
kidogo.
Ehe.
Unasema kwamba unaweza kuongeza kitu kidogo. Nilikuwa napata shida sana kusema kwamba mimi ni mbunifu, lakini unakuta ubunifu wake kwenye suti, unakuta labda kaongezea kale kadogo tu, kale kapambo hapa.
Ndio.
Tunamwita mbunifu pia
Kama ametengeneza mwenyewe, nahisi ni haki kumuita mbunifu.
kale kadogo.
Kama hicho sasa sijui ni kidogo gani unaongelea
Kuna kwenye zile suti, kwenye kale kamfuko kunakuwa na kapa, yes, kale.
ehe. Pocket squares. Yes, kama amefikiria kutengeneza ni sawa kumuita mbunifu kwa sababu
Sasa kwa nini atumie labda nguo za mtu, lakini kile kidogo ambacho amekitengeneza ndo kimekaa? Lakini na tukiangalia ni kwamba watu wanatengeneza vilikuwepo, lakini labda yeye kwamba sijui ni tofauti ya rangi, hakuna tofauti, ni kile kile, bado tutaendelea kumuita mbunifu.
ndio. Ndio. Kwako wewe unaweza uone hakina utofauti wowote, lakini kwa mwingine inaweza ikawa ni tofauti kwake.
Okay.
Yes.
Unatengeneza tai na vitu vingine.
Ndio.
Uliona kuna nini hasa? Kuna kitu gani ambacho kinahitajika mpaka ukaona kwamba nitengeneze hizi tai? Kwa kipi hasa?
Kwanza kitu kilichonifanya nianze kutengeneza tai za vitenge ni nilikuwa sipendi kuvaa nguo za vitenge.
Okay.
Kwa hiyo nikakaa nikafikiria, okay, sipendi kushona full kitenge. Lakini kitenge ni kizuri. Kitenge ni yes.
Ya, kwa mfano labda gauni
Lakini kitenge ni kizuri. Kitenge ni kama tamaduni yetu, kwa sababu mama sasa hivi mtoto akiwa anaozwa mama anapewa vitenge nini. Ni kitu ambacho tunakithamini sana kwetu.
kwa Waafrika,
Yes, exactly. Kwa hiyo nikafikiria then nifanye nini? Nikafanya fanya utafiti nikagundua kwamba kwetu sisi hatuna hivi vitu. Lakini ukiangalia kwa wenzetu Afrika, West Africa, wa Nigeria, Africa, yes, I mean Nigeria, Ghana, yes, hivi vitu wanavithamini sana na wanavivaa sana.
Afrika Magharibi huko Ghana.
Kwa hiyo nikasema na mimi ngoja nijaribu.
Okay.
Yes.
Kwa tukiangalia wabunifu wa ndani wanatengeneza labda magauni au hata suruali kupitia material ambayo wenzetu wanatumia.
Ndio. Ndio. Ndio.
Unadhani kupitia ushindani wa tasnia hii ya ubunifu wa mavazi tunaweza tukafika mbali wakati tuna vitu vyetu ambavyo vinawakilisha Afrika, kwa mfano labda vitenge?
Ndio. Nahisi bado tunaweza tukafika mbali kwa sababu kuna kitu pia kinachoitwa style.
Tuna nini kipi ambacho tunatengeneza? Kwa sababu wote hao wanatengeneza vile vile ambavyo wao wanatengeneza na sisi tunatumia. Kwa nini tusije na kitu kingine tofauti, labda kwa mfano hii kitenge ambacho kinawakilisha labda Afrika?
Ndio. Kuna, unajua watu wanatofautiana. Mimi kuna mtu mwingine havai kitenge kabisa. Nimeshakutana na watu kama wanakwambia mimi sivai kitenge. Na kweli ukiingia kwenye nguo zake hana kitenge kabisa. Kwa hiyo still yet hao ambao hawatumii hivi pia wana soko lao. I mean watu wanaotengeneza, yani wanaotengeneza kwa kutumia hizo materials nyingine wana soko lao. Na ndio maana hata ukiangalia nje wakina Rihanna sidhani kama wanashona vitenge, lakini still wanauza sana. It's because wana ni the same different materials ambazo unaongelea wewe, lakini kinachotawala zaidi ni style na fashion.
Na mimi ni mfuatiliaji wa baadhi ya wanamuziki huko nje. Kwa mfano labda huyo Rihanna, kuna Beyonce, kuna Janet Jackson ambao kwa sasa naona hata kwenye music video zao wanatumia vitenge hivi sasa.
Yes. Wanatumia vitenge. Yes, ndio, ndio.
Na nyinyi ni wabunifu.
Ndio.
Nadhani kwa hapo mbeleni mtafikia wapi au kuna nini mbele? Kwa sababu wasanii wakubwa wanaanza kutumia vitenge.
Ndio. Na kweli imekuwa a very big deal kwao huko nje. Na hisi tunapoenda kwa vitenge ni sehemu nzuri sana, vitenge na kanga. Kwa mbeleni itakuwa, yani tutaweza hata sisi, na sio kwamba tutaweza, ninajua wabunifu wenzangu wengine ambao wanapata soko nje, na kwa sababu wengi wetu tunafanya biashara kwenye mitandao. Kwa unakuta mtu hata nje anaweza akaomba kununua kitu chako umtumie nje. Yaani vitu kama hivyo vipo. Kwa hiyo tunapoelekea ni pazuri sana.
Okay. Haya, turudi sasa kwenye masuala ya ubunifu wenyewe.
Ndio. Ndio.
Ni kwamba umezungumzia kwamba kuna wengine ukifungua kabati yake kitenge hamna, lakini wewe unatengeneza vitu kwa kutumia vitenge.
Ndio. Hana. Yes.
Soko lake likoje? Umwalenga kina nani? Na huyu ambaye hatumii kitenge, hapendi kutumia kitenge, unamshawishi vipi ili aweze kutumia labda bidhaa zako?
Ndio. Okay. Kwa mimi hapa kwanza nina varieties. Ukiachana tu na tai za vitenge na hizi jabots, of course kuna zile suspenders.
Hizi unavalia wapi hizi? Jabot.
Hizi hapa unavaa kama nilivyovaa tai kwa wanawake, yes.
Okay.
Ni kama zile kwa lawyers, tunafahamu lawyers wanavovaga vile vinani, yes. Sasa ni kama hitu, ni kuongeza tu nakshi kwenye mbwembwe, kwenye muonekano wako.
Mbwembwe.
Kwa hiyo ndo hizo hapo.
Na ni wanawake tu ambao wanavaa hizi.
Kwa hizi hapa sana sana nimewalenga wanawake, ila mwanaume akitaka kuvaa simkatazi.
Sasa jamani leo.
Lakini mwanaume ningemshauri sana tai. Yaani ninge kwa sababu kuna natengenezaga set tai na hizi zinazofanana. Kwa mwanaume namlenga avae tai na mwanamke namlenga avae hiyo hapo.
Hizi.
Ndio.
Sasa hizi tunavalia kwenye nini? Ni suti, magauni, kitu gani?
Unaweza ukavalia kwenye chochote. Yaani katika mavazi ni wewe mwenyewe unavyo coordinate mavazi yako. Kwa mfano mimi hapa leo nimevaa jeans chini, nimevaa shati na nimevaa na tai. Ningeweza pia kuvaa hii. Kwa hiyo ni jinsi unavyo coordinate. Ningeweza hata kuvaa sketi, lakini kama ningevaa sketi ningechomekea ili kupata ule muonekano mzuri.
Okay.
Ndio.
Haya, mtazamaji wa ITV, ni Genovefa Feksi, yeye ni mjasiriamali lakini amejikita zaidi katika masuala ya ubunifu. Lakini naamini hapo nyumbani utakuwa unatufuatilia kwa uzuri kabisa. Kama utakuwa na swali lolote kwa Genovefa Feksi kuhusiana na hiki ambacho anakifanya, karibu sana kupitia 0759 427888, ni 0759 427888. Wamama umwalenga kina nani?
Ndio.
Wanawake, wasichana, kina nani? Kuna wamama nao wanapenda sana labda vitu hivi, watatumia pia
Sana sana kwa kweli. Sana sana kwa kweli katika hivi nimelenga sana wasichana, vijana, lakini kwa wamama pia nakuwaga na vilemba.
wasichana, wadada.
Kwa hiyo kama mama akitaka kilemba nampatia. Na pia uzuri mmoja kati yetu wabunifu, ukitaka kitu, yani kama ukienda kwa mbunifu fulani unahitaji kitu akakwambia hana, alafu asipokupeleka kwa mtu ambaye anacho, huyo sio mbunifu. Kwa sababu mimi hapa namjua mtu, ukija kwangu unataka kitu fulani nikakwambia sina, lazima nitakupa connection ya mtu ambaye na uhakika utapata hicho kitu.
Priska anatengeneza viatu, handbag kwa vitenge, huwa hambaniani.
Yes, anateza viatu, nguo, ehe. Yaani hatubaniani kwa sababu kuna leo na kesho. Na yeye pia anaweza kukutana na mtu anahitaji kitu akanileta kwangu.
Okay, akakuleta kwako. Okay.
Ndio.
Sasa kila nikiangalia hapa sijaona kitu chochote ambacho kinamuonyesha Geno au brandi yako, jina lako. Sasa nini ambacho kitamfanya mtu ajue kwamba huyu ni Geno, ni cha fulani?
Sawa, hiyo ndo nilikuwa katika harakati za kutengeneza zile zinaitwa yes labels.
Lebo.
Ziko tayari nahisi kuanzia sasa hivi katika vitu vyangu ambavyo nitakuwa navitengeneza nitakuwa naviweka.
Okay.
Ndio.
Hii ni belt au?
Yes, hii ni belt, wanawake wanaita obi belt. Yes, kwa wanawake unaweza ukai Ile picha niliyokuonyesha ya Jokate au ya Veronica Kundia.
Naamini kama zipo tayari tutaziona pia, eh?
Ndio. Kwa hiyo ndio.
Nimeona walivaa ziliwapendeza sana.
Kwa hiyo unavaa sasa inategemea unavyoivaa.
Okay.
Unaweza ukaivaa na pencils, gauni la kubana mpaka chini, unaweza ukavaa na gauni la kuchanua, lakini sana sana hii inafungwa chini ya kifua, yani chini ya kifua exactly, ili
Kuonyesha shape au?
sio kuonyesha shepu ila sana sana ni kwenye ndio.
Kama ambavyo tunaona, lakini ziko tofauti tofauti kidogo kwenye luninga pale.
Ndio. Kwa hiyo ni sana sana ni kuleta muonekano.
Hiyo ambayo tunayoona hivi sasa.
Ndio, ni kama vile.
Okay.
Kwa hiyo ni kuongeza tu muonekano fulani, nakshi, yani ni nakshi tu katika mavazi yako.
Nakshi. Sasa kuna nyingine kwamba nimeona amevaa nguo tofauti lakini labda ameweka belt.
Ndio.
Kuwa mnaangalia na kumechi pia kwa rangi moja au mbili ili kuleta hiyo nakshi ambayo tunaizungumza.
Kama mtu atahitaji mimi nimsaidie katika kucoordinate hivyo vitu, nitamuuliza utavaa na nini, then nitamshauri nahisi rangi hii ndio ingependezea zaidi.
Okay.
Ndio.
Wabunifu naamini mko wengi ambao mnaanza na ambao tayari wameshakomaa, lakini tukiangalia kwa upande wa vitu ambavyo mnatumia kutengenezea material, kwa mfano kama hii ni ngozi au ni plastic tu ya kawaida?
Ndio, tuko wengi kabisa. Ndio. Hii ni ngozi.
Ni ngozi.
Ndio.
Upatikanaji wake unakuwaje?
Zinapatikana
Ila maana hiyo inapatikana, nilitegemea kwamba utasema ila
ila kama unavyojua kwetu hivi vitu vinakuwa kama hivi vinakuwa a bit expensive. Kwa hiyo ndio maana hata ukija kwenye bei zetu saa nyingine zina sio tunawakomoa.
mnatukomoa sasa wateja. Maana watu wanalalamika sana bwana, wabunifu wa ndani tatizo lao ni kwamba vitu vyao ni bei. Kwanza hii ni shilingi ngapi? Usikute naambiwa 30,000 au 25. Bei yake. Tupe bei. Kuwa mkweli.
Hii hapa ikiwa na kitenge hivi, yes, ni 30,000. Ikiwa haina kitenge, kwa sababu kila kitu changu ni haina kitenge, kila kitu changu kimetengenezwa, yani kutoka, yani kuanzia mwanzo mpaka mwisho nimetengeneza.
Hii haina kitenge.
Sio kwamba nimenunua ni cha Kichina, hapana, nimetengeneza, ni mashine imetumika, ni uzi na sindano umetumika.
Na mafundi unao wewe mwenyewe, unawalipa mwenyewe.
Ndio. Ndio. Kwa hiyo ndo asante.
Hongera sana. Kwa hiyo
Ndo maana na bei zetu nazo zina kuaga angalau, kwa sababu tunajaribu ku balance kila kitu, material, fundi, nini.
lakini kwa Mtanzania wa kawaida, sasa nyinyi ndio mnatufanya kwamba sisi tusipende vitu vya kwetu.
Ndio.
Tukaona kwamba kitu ambacho ni bei rahisi kimetoka nje, mtu unanunua unakuta ni kile kile, kina tofauti na cha Geno. Unaamua kununua tu. Kwa mtazamaji ambao unatufuatilia hivi sasa kupitia 0759 427888, hiyo ndo namba yetu. Kama utakuwa na swali lolote kwa Geno, karibu sana kupitia 0759 427888. Tunarudi sasa hapa mezani. Mimi niko na wewe Geno kwenye hivi vitu jamani ambavyo mnatutengenezea.
Ndio.
Watanzania tunatamani sana kuvaa. Tumemuona Mheshimiwa Jokate amevaa amependeza. Tumeona watu wengine maarufu wamevaa amependeza, wana mitindo wanavaa anapendeza.
Ndio.
Lakini na mimi nataka niwe kama yeye kwa mfano huyo ambaye tunamuona hivi sasa. Lakini tunashindwa kuwa vile kwa sababu vitu vyenu mnauza bei. Na kitu hiki hiki mimi nikikiona dukani ambacho kimetengenezwa China, sitaacha kununua kile ambacho ni bei rahisi, nikaja kwako bei jamani. Kilio chako kiko wapi? Mpunguziwe malighafi kuingiza Tanzania ili mpunguze bei.
Ndio.
Ongea na wahusika sasa.
Na pia yes, tupunguziwe. Na pia kuna vitu vingine unatafuta, yani ni unapata, yani vingine havipatikani kwanza hapa nchini. Kwa hiyo inabidi ndio.
Nimeona kuna suspender zinatengenezwa pale.
Yes, ndio.
Okay, ni tenge tupu.
Hapana, ni kitenge, plastic na zile chuma chuma, yes.
Vyuma vya kubania, okay, kama hii ambayo tunaiona.
Ndio, ndio.
Na wanavaa wanawake pia.
Wanavaa wanawake kwa wanaume.
Za watoto zipo?
Pia za watoto zipo.
Okay.
Ndio.
Tulikuwa tunazungumzia kuhusiana na malighafi.
Ndio, malighafi ni shida. Kuna vitu vingine havipatikani kabisa hapa nchini. Unaweza uzunguke kila mahali usipate. Kwa hiyo unaishia kuvitafuta nje mpaka vifike huku nao bei inakuwa juu. Kwa hiyo unaishia kujaribu kurudishia ile cost kwenye angalau
Kwenye bei ndo mnatukomoa.
kwenye bei.
Hivi hii ngozi jamani, sisi Tanzania si tuna ngozi hizi? Sisi inapatikana hapa hapa hizi ngozi. Vitenge si tunavyo, au kuna vile vitenge ambavyo vinatoka labda Kongo, vitenge vya nje?
Kuna ndio.
Ina maana hivi sio vitenge vya kawaida.
Kuna vitenge vinavyochuja, kuna vitenge vya aina nyingi. Kuna vitenge, yes, kuna vitenge vile yes, vile na vingine ambavyo havichuji.
Wanaita zile wax vya bei rahisi. Sasa hivi ni vipi?
Kwa hiyo inabidi uwe Hivi ni ambavyo havichuji vile.
Nitarejea tena kwako, lakini tuelekee Kigogo kwa Abbas. Karibu sana Abbas kutoka Kigoma, karibu.
Okay, asante, asante nakupata.
Tunakusikia.
Okay, mimi nilikuwa nataka kujua hao wabunifu wetu wa ndani namna gani wanavyoweza kujisaidia kukuza bidhaa hasa za ngozi, mfano kwa kutengeneza mikoba, labda kuweza kutengeneza pochi za kina mama na bidhaa zingine ambazo zitaweza kufanya bidhaa zetu za mifugo kama ngozi zikawa na thamani ya juu kwa hapa hapa nyumbani.
Asante sana Abbas kutoka Kigoma. Bila shaka umemsikia. Ni jinsi gani ambavyo mnaweza mkafanya kupandisha bidhaa zetu zikawa juu kupitia labda ngozi, kuna mikoba pia, vikapu.
Sijamsikia vizuri. Ndio. Ndio. Nahisi pia kwanza kwa sasa hivi ume notice mapochi mengi yanayonunuliwa ni ya China.
Lakini nyinyi mnayatengeneza.
Pochi.
Nimeona imedisainiwa vitenge fulani hivi
Ndio. Tunatengeneza, lakini nyingi sana watu wengi wanapenda zile ambazo zimeshatengenezwa.
zimeshatengenezwa.
Kwa hiyo nahisi kuweza kuendeleza hilo soko letu ni pia kwa nyie wanunuaji mnunue zaidi kwetu. Na
Nilichogundua ni kwamba hata nyinyi wabunifu mnataka vya rahisi, kwamba mnanunua labda China ambavyo tayari kimeshatengenezwa. Wao wanakuja kudesign kidogo tu. Ukiangalia na kuanza kutengeneza mwanzoni kabisa utengenezaji, alafu uje kukitengeneza tena kudesign,
hapa kuna wengine naofahamu ambao wanatengeneza from scratch kabisa.
huwa mnakimbia cost.
Yaani begi lina ndio begi anaanza kulitengeneza kuanzia chini mpaka mwisho yeye mwenyewe.
Mwanzoni kabisa. Nilikuwa naye hapa, anaitwa Priska, alikuwa anatengeneza hizo.
Ehe. Priska ndio. Kuna Priska, kuna mwingine anaitwa pia Witrix Collection. Wako wengi sana, yani from scratch analitengeneza begi mpaka mwisho. Hamna kununua sijui kuja kulikava, hapana, ni from scratch. Kwa hiyo nahisi pia nyie wenyewe mkiongeza juhudi katika kununua vitu vyetu, mtakuwa mnatupa moyo na sisi kujitahidi kulikuza hili soko letu.
Bei.
Basi tutajitahidi na sisi kuliangalia hilo.
Asante. Asante, lakini bei. Musa, karibu sana.
Halo.
Tunakusikia Musa kutoka Morogoro, karibu.
Asante. Vipi hali?
Salama kabisa, karibu.
Asante. Mimi nilikuwa nataka nichangie kitu kimoja.
Unaweza ukaongeza sauti kidogo?
Nasema hivi,
Karibu.
nilikuwa nataka nichangie kitu kimoja. Anasema hawa wabunifu wetu wanatengeneza vitu vizuri. Eh?
Ndio.
Nasema hawa wabunifu wetu wanatengeneza vitu vizuri sana, lakini tatizo
Ndio, mnatengeneza vitu vizuri.
Shukran.
lao kuna vitu vinakuja kutoka nje ya nchi, vile vitu vinakuwa ni bora na wanaotengeneza wao, lakini wao wanakuwa bei zao ziko juu sana. Sasa sijui ni nini ambacho kinasababisha kwamba vinakuwa bei juu, vitu vinavyokuja kutoka nje ya nchi vinakuwa vina gharama nafuu. Sasa bei ghafi au nini? Wangejaribu kutafuta njia ambayo inaweza kufanya gharama zikawa nafuu ukilinganisha na vitu ambavyo vinatoka nje, nafikiri wanaweza kujitafutia soko la ndani, lakini pia soko la nje.
Asante, lakini japokuwa tumemsikia kwa shida, ulikuwa unamuelewa?
Mara bei mara ya kwanza alikuwa anaongelea bei. Bei zetu ziko juu, ambayo pia nimeshalizungumzia hilo.
Okay.
Bei zetu zinakuwaga juu mara nyingi, lakini sio kwa vitu vyote. Utakuta kuna kitu sidhani kama kwa mfano kwa tai, bei ya tai ni bei ya kawaida ya tai ya dukani 15,000, ambayo ni bei ya kawaida ukienda kununua tai dukani 15,000.
Shilingi ngapi tai? Na hii shilingi ngapi? Sasa bei ndio ile ile. Tulitegemea kwamba kule 15,000 huku tutapata 10,000 au 5,000.
Hapa 5,000. 5,000 hiyo hiyo, yani 5,000 fikiria vitu vilivyotumika hapa. Kitenge bado pia muda uliotumika kutengeneza hii. Natamani mpaka natamani nije kufundisha ufundi.
Labda utanielewa.
Muda. Okay.
Yani kuna vitu vingi viko vinaingilia kati. Kwa hiyo sio kwamba saa nyingine hata unaweza ukakuta unauza kitu lakini sio kwamba ili upate faida, hapana. Ili tu uweze kukua pia wewe mwenyewe kibiashara na pia kujitangaza, ukitegemea labda baadaye basi biashara yangu itakuwa. Unaweza ukawa yani unapata, yani labda faida unayopata ni sawa na yani ni kidogo sana. Ili tu labda ukiwa unawaza labda baada ya miaka miwili mitatu labda nitakuwa itapanda, ndio.
Ndo faida nasa kupanda. Labda nini hasa ambacho mnazingatia katika masuala mazima ya ubunifu?
Sana sana ni kuwa tofauti. Kwa sababu ukishasema ubunifu inamaanisha unatakiwa utafute utofauti wako na mtu mwingine.
Wewe unajivunia kwamba uko tofauti na mwingine?
Na hii sio nahisi.
Nitarejea kwa hilo swali. Kutoka Chanika, karibu sana Mohamed. Karibu.
Naam.
Tunakusikia.
Okay, nilikuwa nazungumzia kuhusiana na ubunifu ambao wanafanya dada.
Ndio.
Na nilikuwa nazungumzia kuhusiana na
Endelea, tunakusikia.
okay. Mimi nilikuwa na swali nasema hivi, kuna uwezekano wa kuchukua mzigo wa kuweka kwenye, mfano kama nimefungua duka na uwezo wa kuja kuchukua mzigo nikaweka kwenye duka langu, yani uwezekano huo wa kufanya biashara na nyinyi upo wa hivyo?
Ndio,
Asante sana, utapata majibu. Aha, tenda hiyo.
upo. Tena kwa mtu ambaye anachukua kwa wholesale bei ile.
Mnazalisha vingi kwa sababu inawezekana labda akawa anahitaji alafu mwisho wa siku.
Ndio, ndio. Hapana, tunazalisha vingi. Kwa hiyo kama mtu anahitaji kwa wholesale anitafute.
Okay. Okay.
Ndio.
Lakini kwa wanaokuangalia labda wanahitaji mawasiliano zaidi, lakini kabla kuelekea huko, wito kwa wabunifu, wito pia kwa Watanzania ili kupenda vitu ambavyo tunazalisha nyumbani.
Ndio. Ningewashauri. Kwanza ushawahi kuja kwenye haya matamasha ambayo yanakuwepogi?
Inawahusisha wajasiriamali baadhi.
Sasa mara nyingi wanaokujaga kule ni wazungu.
Watalii kweli, Watanzania tuko wachache.
Wazungu. Kwa hiyo Watanzania hawajaji kabisa. Yaani ukija unaweza ukakuta Watanzania ni katika 100% Watanzania wanaweza wakawa 30%, wengine wote ni wazungu.
Taarifa.
Lakini taarifa zinakuwe, yani zinatolewaga. Sio kwamba taarifa hazitolewi, kwa sababu mpaka tamasha linafanyika inamaanisha watu wameshalitangaza. Kwa hiyo ningewasihi Watanzania wajitahidi wakisikia kuna kitu wajasiriamali wanafanya sehemu fulani, wasogee, angalau waje kuona, sio lazima kununua saa nyingine.
Sasa wasogee. Okay, wamekusikia, lakini kwa yule ambaye labda anahitaji mawasiliano yako kwa ajili ya kuhitaji bidhaa weke dukani kwake.
Anaweza kunitafuta kwa kupitia nambari 0768 451 806. Nirudie tena.
Hapo tu. Asante, tunakushukuru sana Genovefa Feksi, lakini naamini kwa hayo machache ambayo tumeyazungumza leo kuhusiana na swala zima la ubunifu, mimi nadhani niwaambie tu Watanzania, jamani, tupende vya kwetu na sisi pia tunaweza kama hivi ambavyo tunaviona hapa. Tuna wabunifu wengi sana, tukiwatumia tutaitangaza pia Tanzania. Katika Kumekucha Kishindo hatuna la zaidi. Ulikuwa nami, jina langu Amina Chengo, lakini mgeni wangu Genovefa Feksi ni mjasiriamali, lakini pia ni mbunifu katika masuala ya urembo. Asante na nikutakie siku njema. Kwaheri.